Mambo vipi popote ulipo, natumai shwari kabisa. Ni wasaa mwingine wa kukutana hapa katika Kurunzi Live. Mimi ni Bruce Amani na katika studio B ni Saumu Njama. Saumu, mambo vipi?
Mambo poa Bruce Amani, vipi uko salama?
Safi. Corona bila shaka inaendelea kututenganisha, lakini hakuna wasiwasi eh?
Tutafanyaje kwa mfano? Hakuna jinsi.
Okay, na basi leo tunazungumzia suala la uzalendo na tupo live hapa Bonn na tunakualika ewe shabiki wetu kushiriki kwa kutuandikia maoni yako hapa kwenye Facebook DW Kiswahili, nasi tutayasoma baadaye kidogo kwenye kipindi hiki. Saumu, leo tunajadili kuhusu uzalendo. Wewe unaelewa uzalendo kumaanisha nini?
Mimi kimtazamo wangu naweza sema uzalendo ni mtu kuipenda, kuithamini na kujitolea kwa ajili yote bila kuzingatia labda rangi, kabila, dini wala misingi yoyote ya utamaduni wala historia. Ndio uzalendo halisi wa mtu katika taifa lake.
Ehe, na sasa naweza kuuliza wewe ni mzalendo kiasi gani?
Kwa kiasi changu, kiasi cha kueleweka tu kwamba mimi ni mzalendo, nafata sheria, nafata kwamba bila kuzingatia rangi, dini wala kabila, kama inavyosema katika kuijadili ama kuichambua neno lenyewe la uzalendo.
Kwa ufupi nadhani ni tunaweza kukubaliana kwamba uzalendo ni kuipenda na kuitetea na kuilinda nchi yako, Saumu. Lakini kuilinda, mtu atajiuliza utailindaje kama wewe si mwanajeshi?
Mhm.
Uzalendo ni kitu ambacho hujitokeza katika maisha yetu ya kila siku na katika kila nchi. Hapo zamani, kwa mfano, kiwango cha uzalendo kilidhihirika wazi na hasa kutokana na serikali zilizokuwepo madarakani, sera zilizokuwa zikitungwa na kadhalika. Lakini miaka mingi baadaye, huenda suala hilo linatafsiriwa kwa mitazamo tofauti. Tumesoma katika historia au kusimuliwa hadithi jinsi hapo zamani watu walijitolea mhanga kwa ajili ya nchi zao. Huenda walifanya tu kwa sababu walilazimishwa au walifanya kwa mapenzi yao ya uzalendo. Lakini tunapoangalia katika vizazi vyetu, hili halijitokezi waziwazi, Saumu, na kama lipo basi ni kwa kiwango kingine tofauti au mtazamo tofauti.
Mhm.
Wewe unahisi uzalendo bado upo?
Nahisi kwamba uzalendo katika baadhi ya watu, katika baadhi ya nchi upo, kuna uwezekano, lakini haupo kama vile kitambo, wakati watu labda wanapigania uhuru ama labda wanapigania baadhi ya mambo ambayo wanahitaji katika mataifa yao. Kwa hiyo kwa kiasi fulani upo, na kwa baadhi ya watu pia naweza sema bado watu wanafuatilia na kuendeleza uzalendo.
Na nadhani pia kuwa mabadiliko makubwa ya elimu na hata teknolojia ya habari na mawasiliano na utandawazi vinawafanya watu kujihisi wao ni raia wa ulimwengu. Ukiangalia pia katika nyakati za sasa, uzalendo unatafsiriwa na kabila la mtu ama utambulisho, hata rangi. Na mimi nina hiki kitu nilichokivaa kila wakati ninatembea nacho mkononi hapa, na Wakenya wengi wanakiweka mkononi, kina rangi za bendera ya Kenya.
Mhm.
Lakini tunaweza kusema mzalendo anasherehekea bendera ya nchi yake, lakini sidhani kama hilo linafafanua maana halisi ya mzalendo, na ndio maana tunapaswa kutofautisha kati ya utaifa na uzalendo.
Mhm.
Saumu, unaelewa vipi maneno haya mawili, utaifa na uzalendo?
Utaifa una maana kuwa unajivunia tu kwa na kukiunga mkono kila kinachofanywa na serikali, wakati uzalendo ikiwa ni mapenzi kwa nchi yako na kutaka iwe bora zaidi katika kupitia uongozi. Mfano ni wakati tunaona mavuguvugu ya maandamano ya umma yanayoitishwa na wanaharakati wanaotaka mabadiliko. Huo nao ndio tunauita uzalendo.
Na hebu basi tusome kidogo maoni ya mashabiki wetu kwenye mtandao wa Facebook.
Mhm.
Tumekuambia mtazamaji utuandikie hapa kwenye Facebook, na nauona ujumbe wa Nazael Madede kutoka Dar es Salaam, anasema uzalendo ni hali ya kuipenda nchi yako katika hali yoyote ile, huku ukiitumikia kwa nguvu zako zote bila kutanguliza maslahi binafsi, huku ukizingatia misingi ya haki. Binafsi huwa najiona ni mzalendo kwa sababu natanguliza maslahi ya nchi mbele kabla ya kitu kingine. Andre Perebon Ombini anasema yuko Uganda, Kampala. Anasema uzalendo ni kusimama kidete katika kutetea maslahi ya nchi, jamii, anaongeza na familia, alafu na ukoo, bila kujali faida zake mwenyewe na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
Machibia anasema yuko wapi? Anasema ni mzalendo na ni mtu yeyote au kiongozi yeyote asiye mchoyo, anayejali shida za familia, watu wanaomzunguka na anayepigania haki na maendeleo ya kila mtu bila kujali dini, kabila na kadhalika.
Mhm.
Saumu?
Naangalia kwamba maoni yanayoashiria kwamba kila mmoja anaitafsiri ama anatafsiri uzalendo kwa njia yake.
Mm.
Basi nakutana na ujumbe wake Paul Mpelele akitokea Mwanza, yeye anasema mimi ni mzalendo kwa sababu ni mlipaji mzuri wa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa langu.
Mm.
Huyu anajiita Oscar Silidio na akitokea Muleba, Kagera, Tanzania, anasema ufahamu wangu kuhusu uzalendo ni kuonyesha hekima, busara katika jamii inayonizunguka na nje ya jamii. Machenji Lupemba akitokea Katavi kule Tanzania anasema mimi sielewi kabisa maana ya uzalendo.
Mm. Hana wazo lolote.
Hajui chochote yani kuhusiana na uzalendo.
Mm.
Anasema mimi nipo tu, wenzangu wanafanya mambo kama wanavyoyafanya wao. Sasa sijui labda nafanya uzalendo ama vipi.
Mm.
Kwa hiyo hana hakika anachokifanya yeye. Bruce Amani.
Naam, ndugu Azam Kaliango anasema yuko Kagera, anasema mimi nachokifanya niwe mzalendo ni pale ninaposikia historia ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyokuwa mzalendo na anatupigania tukapata, alitupigania tukapata uhuru, na nakumbuka juzi ilikuwa ni Nyerere Day, eh?
Mhm. Mhm.
Na ni kweli yeye anakumbushwa na matukio ya wale wazee waanzilishi wa taifa. Fidelis Mwimbe anasema ninaposifia, kutetea na kukosoa jambo la kitaifa najiona mimi ni mzalendo.
Mhm.
HD Kwadush anasema yuko Mpogolo, Igunga. Binafsi ninavyoelewa ni kufuata kanuni na kutii katiba ya nchi. Saumu, mafanikio katika fani mbalimbali iwe ni muziki, michezo na sanaa tofauti huwafanya watu kujivunia zaidi nchi zao.
Mhm.
Na mfano mzuri ni mwigizaji filamu Lupita Nyong'o.
Mhm.
Nakumbuka kuna wakati alivuma sana katika sekta ya uigizaji, uchezaji filamu kule Hollywood Marekani, na wengi walikuwa wanasifia sana na kujihusisha, kujivunia kwamba wao ni wa Kenya kwa sababu anatokea Kenya.
Kenya sana huko. Mhm.
Ukimwona msanii mkubwa kwa mfano Diamond wa Tanzania pia anapasua anga, Simba mwenyewe anapasua anga za kimataifa, basi unajihusisha naye na kusema kwamba najivunia mimi natokea Tanzania.
Simba. Mhm.
Lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo yanachangia kwa kuwa unajihisi kuwa Mkenya. Saumu, labda ni wakati gani wewe unahisi hasa unajisikia kuwa ni wewe ni mzalendo kabisa?
Unajua matukio kama haya Bruce Amani haimaanishi kwamba matukio yakifanyika ndio yatakufanya wewe ni mzalendo.
Mm-hmm.
Mimi kimaoni yangu, kimawazo yangu kwamba uzalendo ni jambo ambalo linatosha liwe ama linafaa kuwa kila siku, kila uchao. Kwamba utaifa ama uzalendo wako uko pale pale.
Mm-hmm.
Labda kuna matukio mazuri, hakuna, wewe bado ni mzalendo. Kama kuna mwingine amesema kwamba anahakikisha kwamba analipa kodi, anazingatia sheria, basi ndio hivyo. Kwa upande wangu mimi nafuatilia na ni mzalendo kila uchao.
Naam. Safi kabisa. Sasa hebu kwanza haraka haraka tuyasikilize baadhi ya maoni ya Waganda. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel aliingia mitaani huko Kampala na kutuletea maoni yafuatayo.
Our country we love because of refugees who comes from,
Tunaipenda nchi yetu kwa sababu inawakaribisha wakimbizi. Hata siku hizi tunaona mabadiliko kidogo, barabara yanatengenezwa na pia wanatoa chanjo ya korona.
and they are now even vaccinating people who are sick of corona.
Kitu kinanifanya nipende Uganda ni hali ya hewa iko poa kabisa, tunaishi maisha rahisi. Kila nchi inakuwaga na mambo yake, lakini mimi vile naona nchi yetu hii Uganda, kwa chakula, vitu sasa chakula hivi viko rahisi na transport ama na kuishi, bei ya kukodesha nyumba pia sio ghali zaidi.
Usalama kwanza, tuko na usalama wa nchi. Serikali iliweka bidii sana kuona ya kwamba usalama, uhuru, watu wanatembea vile wanataka. Naam, tuko na shida moja ya kazi, hasa hasa wa vijana hawana kazi. Sasa ningependa serikali iweke bidii katika kazi ya vijana kwa ajili tunaangalia watu wengi wanatoka nchini wanaenda manchi zingine kutafuta kazi, lakini kama serikali inaweza kutengeleza kazi kwa vijana na wanakuwa wanafanya kazi hapo nchini Uganda, nafikiri itakuwa sawasawa kabisa.
Mi napenda sana kukaa kwa Uganda hapa kwa shauri. Familia yangu yote iko hapa. Na mi ni mzazi. Mi natamani kukaa karibu na watoto yangu. Sasa sitamani kuenda nje. Kwa shauri mi naona watu wengi wenye wanaenda nje, wanatoka huko wanalia ati wanapata huko shida.
Ndiyo, napenda Uganda kwa jua walitupatia free education, shule ni nzuri, serikali imeweka sheria kwa watoto wenye hawafanyi na wasomi.
Saumu, mwasikia hao baadhi ya wakazi wa Kampala wanasifia sana, wanasifia nchi yao Uganda.
Maoni mazuri kabisa kabisa. Inafurahisha sana kuona kwamba watu wanaweza kufurahia na kujivunia taifa lao. Sasa pengine Bruce, wewe unafahamu vipi uzalendo?
Mimi kwa mtazamo wangu, uzalendo katika maisha ya sasa ni kuiunga mkono serikali iliyopo, yaani kuwachagua wawakilishi wako na kuwaunga mkono waliochaguliwa bila kujali wanatokea vyama gani, na kama hukubaliana nao katika njia moja au nyingine, lazima tu waheshimu na kufanya kazi nao, kisha baadaye utatumia kura yako kuwaondoa na kuwabadilisha.
Mhm.
Sio lazima ukubaliane nao, lakini kama walichaguliwa basi kwa njia huru, ni vyema tu kushirikiana nao. Alafu pia kuna kulipa kodi za serikali. Unajua lazima uheshimu sheria na ulipe kodi.
Hilo ni jambo gumu ambapo wengi wanajaribu kulikwepa kwa njia moja ama nyingine, Bruce Amani.
Huo sio uzalendo. Kama unakwepa kulipa kodi, kama wenye wanaoficha mihela katika akaunti za ughaibuni huko njia isiyo ya halali, nadhani ni kitu ambacho hakionyeshi uzalendo.
Mhm. Bila shaka.
Vipi na wewe unahisi uzalendo wa kisasa ni nini?
Naona kwamba uzalendo pia una maana kubwa na kuwa ukweli katika pilkapilka zako za kupata kipato kwa njia ya haki. Mzalendo anaheshimu haki ya kila mmoja, haki ya dini, kujieleza. Kama hakuna makubaliano na anayezungumza, haki ya kukusanyika hata kama wewe sio mmoja wa washiriki wa mengine mengi tu. Yaani iwapo hauungani ama hukubaliani na mambo ambayo watu wanayozungumza kwa wakati huo, wewe kuwa mzalendo unayakubali na kuheshimu maoni yao. Mimi namalizia tu kwa kunukuu ya rais wa Marekani wa zamani. Alisemaje Bruce Amani?
Rais wa zamani huyu anaitwa John F. Kennedy, lakini kabla ya hapo ni vyema pia wakati mwingine huwa anaona mitandao ya kijamii watu wakifanya mzaha mzaha au kejeli, wakati mwingine mambo yakienda visivyo katika nchi zao, wanasema labda ni nchi iuzwe, mimi apewe fungu lake akajipange.
Mhm. Mhm. Kila mtu apewe fungu lake.
Na hapo nadhani wengi waliozungumza pale katika maoni ya Kampala, licha ya changamoto, walisema kwamba licha ya changamoto zilizopo, ukosefu wa kazi na mambo kama hayo, bado wanahisi kwamba wana kila jukumu la kutetea nchi yao na kuilinda na kuhakikisha kwamba nchi inakuwa nzuri, kwa sababu mchango wako wewe binafsi ni muhimu sana katika kuonyesha uzalendo wako na pia utaifa kama ulivyofafanua pale.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Umetaja nukuu ya rais wa zamani wa Marekani John F. Kennedy ambaye alisema usiulize kile ambacho nchi yako inaweza kukufanyia, bali kile unachoweza kuifanyia nchi yako.
Mhm. Mhm. Nukta muhimu sana kwa sababu wengi wetu tunajizingatia sisi wenyewe. Tukiwa na matatizo tunasema tunaiomba serikali tufanyie hivi, serikali imetutelekeza kwa hili, serikali, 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 tunailalamikia serikali kila wakati. Lakini jambo la kujiuliza muhimu zaidi ni sisi, mimi na wewe, tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunauweka na kuendeleza uzalendo wetu na kuzingatia yale masuala na mambo yote muhimu. Kama mzalendo wa taifa lako, unafanyaje wewe binafsi?
Na ndio wakati mwingine inakuwa ni muhimu kujitolea, hata kama kijana ama mtu wa kawaida, kujitolea katika huduma za jamii, katika mambo ya hisani, kuwa mtu wa kujitolea kama volunteer katika Kiingereza.
Mhm.
Isipokuwa wengine wanasema siwezi kufanya kitu bila kulipwa bwana, kwa sababu maisha lazima yaende. Lakini tunaposema vijana wakati mwingine wajitolee kufanya kazi za jamii bila malipo, wengine huona ugumu, kwa maana hakuna malipo ya pesa. Na kuna mtu aliwahi kusema, Saumu, kwamba watu wa kujitolea huwa hawalipwi, sio kwa sababu hawana maana, lakini kwa sababu wana thamani isiyo na kikomo.
Mhm. Mhm. Ni kitu cha kutafakari sana, lakini wengi wetu vijana mitaani, wengi wetu tunajiuliza kwamba mnaniambia nifanye kazi ya kujitolea, mnanishauri nifanye kazi ya hisani, lakini sasa na familia na majukumu na ndugu, hawa familia yangu, hawa ndugu zangu, rafiki zangu, mambo yangu, mahitaji yangu nayashughulikia vipi kama pengine nitakuwa najitolea kila uchao? Kwa hiyo ni jambo ambalo latatiza kwa kiwango fulani, lakini uzalendo bado unahitaji kuwa pale pale, na ukipata nafasi ya kujitolea kufanya masuala kama haya, Bruce Amani, nafikiri ni jambo muhimu sana ya kuweza kujitolea kama wazalendo wa mataifa yetu.
Naam. Na ni kweli kabisa, hasa kwa wengine wetu ambao tuko mbali na nchi, wakati mwingine unajihisi kwa mpweke sana na lakini una moyoni unadumisha bado uzalendo wako. Kuna vitu ambavyo unafanya, labda ukiona katika mikutano mbalimbali ya kimataifa, ukishiriki mikutano kama hiyo, ukiona mafanikio viongozi kwa mfano wakitembelea nchi kama hizo ambazo unaishi.
Mhm.
Ni mambo kama haya ambayo unakufanya unahisi mzalendo. Kama nilivyosema, hiki kitu ambacho nimekivaa mkononi hakitoshi.
Kinaonyesha mzalendo. Sina mimi sasa Bruce Amani.
Hakitoshi. Wewe hauna, lakini
Kwa hiyo mi sio mzalendo kwa sababu sijavaa Kidude chochote cha kuashiria uzalendo wa taifa langu?
Lakini haitoshi tu, hii ni utambulisho tu kwamba mimi ni natokea Kenya, sio wakati mwingine nikiingia madukani bila shaka utambulisho wa taifa, nikiingia madukani naulizwa kila wakati unatokea wapi, nawaonyesha mkono wangu.
Ala, kwa hiyo ni utambulisho wa utaifa. Asante sana. Sawa sawa.
Mada hii ni pana bila shaka, lakini unaweza kuendelea kuchangia kwa kutuandikia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili, alafu tutaendelea kujadiliana pale. Kwa sasa muda wetu naona umetutupa mkono, Saumu.
Mhm.
Tumalize kipindi kwa leo. Shukran sana kwa kujiunga nasi na tutaendeleza mdahalo huu. Pia unaweza kutembelea mitandao yetu kijamii, tafuta Instagram na YouTube DW Kiswahili, tutakuwekea video hii kisha utazame katika muda wako. Mimi ni Bruce Amani na Saumu Njama.
Saumu Njama, kwa heri.
Kwa heri.